Hello. Sasa brothers, tunashukuru ulifikisha hiyo pesa ya mbegu tulipata eh? Eh. Sasa tuko natuma kiko Juma Nairobi. Akuja umtafutie kazi kidogo huko industrial area eh? Alimwaka hiyo unga, alimwaka unga kwa hiyo kazi. Unajua alikuwa anafanya kazi kwa Muhindi. Sasa sijui atu walikosana na Muhindi nini, ati wakati ilifika wakati ya kutaka kwenda lunch, Muhindi akakataza Juma kwenda lunch. Sasa Juma na mahasira zake ya zamani hiyo wakapishana na Muhindi hapo, akapika Muhindi kofi na ngumi. Sasa utapika Muhindi kofi na ngumi na uendelee kufanya kazi kweli kwa kampuni yake? Hapo sasa ndiye alinini, hapo ndiye alimwagia unga. Sasa brothers, niko saa hii town, niko Kitale town, nataka kumweka kwa gari ya kuja Nairobi eh? Eh, nitamweka kwa Eldoret Express ya kuja mpaka Nairobi huko. Hello? Hello? Sasa si utamngoja hapo Afya Center Nairobi? Unajua hajawahi kukuja Nairobi huyu kijana. Ni mara yake ya kwanza. Utamngoja hapo Afya Center eh? Eh. Sasa hello? O, uko kwa kazi. Sasa nitamwambia asijaribu kutoka hapo industrial area hapo hapo Afya Center kwa sababu atapotea Nairobi. Haya. Haya, asante brother, asante ko. Haya. Wewe. Unajua wewe hujawahi kwenda Nairobi? Wa mask yako? Eh, vaa mask. Eh. Sa wewe.
Hmm?
Nimeongea na ndugu yako Protas amesema anaishi Jericho, lakini sasa yako kazi industry uwanja ndege huko. Amesema ukifika Nairobi usijaribu kutoka hapo Afya Center. Umesikia?
Sasa ni wapi mimi sijui.
Wewe utashukishwa, nitaambia conductor atakushukisha Afya Center.
Sawa.
Ukitoka tu Afya Center mguu mbili umepotea Nairobi. Umesikia? Umesikia?
Eh.
Ni building kubwa tu, mjengo kubwa ya green.
Eh.
Usijaribu kutoka hapo.
Sawa sawa.
Kitu kingine nataka nikuambie.
Eh.
Usijaribu kushuka shuka kwa gari, ati unaona watu wanashuka shuka kwa gari, wewe unashuka. Huko ni Nairobi.
Sasa nitakojoa wapi?
Utakojoa town hapa.
Eh.
Utakojoa town.
Eh. Baba si itakuwa ni
Kukojoa wengine utakojoa kwa ndugu yako Nairobi Jericho.
Ah, baba.
Zamani sisi tulikuwa tunaenda Nairobi tunakojoa tu Kitale na tunakojoa Nairobi. Kwani wewe kukojoa gani hiyo?
Baba hapo sindateseka hata kweli.
Wewe utakojoa Kitale. Kitu kingine, usijaribu kuona watu wanakula kula mabiscuit kwa gari ati unaomba omba. Funga mdomo, kasa tumbo. Unasikia?
Na sasa njaa itaniua kwa gari hata baba.
Niko na shilingi 50 hapa. Ukifika Naivasha utakunywa maziwa ya Delamere. Umesikia?
Eh.
Usijaribu kusumbua watu kwa gari unafuruta furuta mapua, unasikia? Na ukifika Nairobi, huko ni Nairobi hapana Kitale. Wahindi ya Nairobi wanakuanga wametrain taekwondo. Watakupiga Wahindi ya Nairobi si kama Wahindi ya Kitale. Utapigwa. Kiburi yako hiyo usipeleke Nairobi, umesikia?
Eh, sawa.
Kaa na ndugu yako Protas mzuri.
Sawa baba.
Umesikia?
Sawa baba.
Huko utapigwa huko Nairobi.
Sawa baba.
Umesikia? Na huko usitembee tembee na madevu watadhania ni jambazi. Fika ambia ndugu yako akupeleke kinyozi unyoe. Umesikia? Na kuweka kwa gari saa hii, Eldoret Express. Hii ndio gari ambayo tumetumia tangu zamani. Sijui kama tunaelewana.
Sawa baba. Sawa nimesikia.
Tangu zamani wajomba yako waliendea Nairobi, bado sisi tunaendea na wewe utaendea na hakuna kitu utatuambia. Na wakati baba anakuongelesha unasikia yeye.
Sawa nimesikia.
Umesikia?
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya. Haraka haraka haraka. Haya, tafuta wapi conductor sasa aonyeshe mahali anakojoa. Wapi conductor? Aonyeshe atakojoa wapi? Wewe ni mtu mkubwa, tafuta mahali ya kukojoa haraka. Kimbia kojoa haraka. Na uingie kwa gari. Tuona.